Yaliyokuwa makazi ya familia ya Joseph Mboro yamesalia kuwa jivu. Ugomvi wa familia ukitajwa kuwa kiini cha hatua aliyochukua Joseph.
Wakati tulisikia duru, tukakuja na tukakuta moto.
Mkewe aliyeponea mkasa huo japo na majeraha yupo katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Nanyuki. Mmoja wa jamaa za familia alitueleza kilichojiri.
Kaniambia bwana yake alikuja nyumbani akiwa amekasirika na hakuwa anajua amekasirishwa na nini. Na yeye aliwapikia chakula na wakapea chakula na wakakula. Lakini after some few minutes alitoka nje kama mwenye ameenda haja. Rudi na petroli ikiwa kwa kibuyu na akamwaga kwa nyumba yote.
Kilichofuatia ni hasara ya hasira, mwisho wa kwisha.
Kumwagilia mtu binadamu petroli, hiyo ni unyama.
Watoto wawili, mmoja wa miaka 13 na mwingine wa miaka 4, waliangamia katika moto uliowashwa na baba mtu ambaye pia alifariki dunia.
Bibi alimanage kufungua mlango na akatoka nje. Toka nje vile alikuwa amechomeka sana, alikimbia kwa jirani. Hakurudi nyuma kuangalia watoto. Naye mzee nafikiri alianguka tu hapo hapo mahali kwa sababu tulimkuta tu hapo. Sasa walichomeka zaidi, hata hatukuwa tunawatambua. Ni vile tu tunajua ni akina nani walikuwa kwa nyumba.
Miili ya Joseph na binti zake sasa inahifadhiwa katika hospitali ya Nanyuki.
Hata kama mnakosana, ongeeni.
Hakuna haja ya kuwa ati itakuja ilete kifo.
Sasa watoto wadogo, watoto innocent wamekufa bure.
Ben Kirera, K24, saa 1.